Si unaona mtu kuitwa malaya hata kama hauko kwenye sanaa, hata uko nyumbani tunaitwa malaya tu. Tuna hiyo jina malaya. Yaani ndio ishakuwa kama ndio tunaweza tukasema ndio jina ya utani. Kila mwanamke ni malaya.
Kwa nini?
Kwa nini? Hata mimi nina mume ndani ni umalaya tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Kwenye exclusive interview nimeamua nimtembelee dadangu fulani ambaye ni mwanasanaa. Nataka nipigilia ma story siku ya leo maana nimeona amekaa kimya sana kwenye game. Alafu nimeona kama ana kitumbo fulani hivi. Unaona? Endelea kukiza muda kwenye Sadi TV ili uzidi kupata updates kila itwayo leo. Nyuma kamera ni director Maston. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje dadangu?
Poa.
Za asubuhi kwanza.
Salama.
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu tumeonana.
Yeah. Siku ya leo umeamkaje labda kwako?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi pia niko poa. Sijui brother anaendeleaje ambaye ni shemeji yetu?
Yuko poa kabisa.
Yuko poa?
Yeah.
Umeenda wapi asubuhi ya leo?
Ameenda Nyarugusu.
Nyarugusu. Kuna shughuli ambayo unaifuatia?
Ameenda chukua hela huko.
Hela? Za sikukuu ama vipi?
Ah ah.
Hela gani ama hela ya biashara nini na vinginevyo?
Ni hela ya biashara.
Yeah. So, nimefika nyumbani nikuta umepoa sana. Shida nini? Ujala nini ama brother ameacha anakuuzi?
Nimechoka tu, wewe mwenyewe umeona jinsi nilivyo.
Yeah. Umechoka na nini?
Si kitumbo.
Ama ndo kitumbo kinaanza kutikisika tumboni? Eti. Kitumbo ndo kinakuchosha.
Eh.
Hivi kwa nini waga vinachoshana sana vitumbo? Maana nashindwa kuelewa.
Wewe acha. Uvisikie tu hivyo kwangu mimi sio kwako. Nyewe wanaume mnafanyaga mkituona sisi tuko hivi. Unaona kama vile tunawadanganya.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini lakini? Unataka kumaanisha nini?
Wanaume wengi wanafanya wakiona mwanamke yuko hivi mjamzito, mara amechoka choka, oh anaanza kujidanganya danganya tu, lakini bwana, uvisikie tu.
Yaani tusikie kwa watu ama tusikie kwa wanawake, tusije tukayaona. Sio, wewe hapa ni mtoto wako ngapi ambaye unategemea kumleta labda?
Huyu ni wa nne.
Mtoto wako wa nne.
Yeah.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa David.
Nani?
David.
David. Wa kiume.
Wa kiume.
Wa pili wa kike kama sijakosea.
Wa pili wa kiume.
Wa tatu pia.
Wa kiume na vidume.
Una vidume. Kwa hapo una makesi, yaani unajiandalia makesi, maana watoto wa kiume ni kesi tu.
Nina walekazi wengi tu.
Yeah, unaelekeza wengi. Wale kazi.
Kazi, yeah.
Yeah. Usio kwa hapa unategemea labda unaweza kutuletea wa kike ama wa kiume. Ama ni ile ile kesi nyingine ndio tunakuja.
Hapana. Hapa naweza wa kike.
Mtoto wa kike. Kwa nini useme wa kike?
Nishazaa vidume vingi. Nataka sana mimi mali.
Unataka mali?
Yeah.
Kwa unajitengenezea mbolea. Eti unajitengenezea mbolea. Ya miaka ijayo.
Nataka siku moja na wewe nikuone kwangu, naanza kufukuzia kule.
Amna mimi? Nilikuwa nishakuwa mzee kipindi hicho.
Kama tutasema hapa ndo hawa ndo watakuwa watoto wa Dem 11 sisi. Hakuna kuchagua na wazee wote twende twende. Yeah.
Kwa hiyo nataka kumaanisha watoto wako kipindi hicho watakuwa wapagui, itakuwa ni wazee nani tupite nao.
Sasa unajua tu watoto wa hizi siku. Hivi wanaanza imbiwa kwanza kama ndo watoto wa 2000.
Yeah.
Unakuta mtoto wa 2000 anatembea na mzee wa kama wa miaka 30. Miaka yani mzee kabisa kama kingungulu hivi. Anatembea na mtoto wa miaka 15.
Anatafuta sasampa mtoto.
Eh?
Anatafuta sasampa.
Laana.
Laana. Eti ama hujavipitia na wewe hivyo?
Na Bado miaka yangu sio ya wanaume kama hao.
Hujavipitia? Miaka yao ni wanaume kama kina nani?
Miaka yangu mimi. Mimi napasha niwe na mwanaume wa miaka 30, 27 kwenda hivi.
Umri wako labda ni miaka mingapi?
Mimi hapa hivi na miaka 26.
Sita.
Yeah.
Kwa unamtafuta 30 ama 27?
29 kuelekea.
Kuelekea. Kwa nini awe ni hivyo? Kwa sababu gani mse labda miaka drone hapo nini 26 26?
Kwani iwe hivyo? Sasa kama mimi hivi nina watoto watatu.
Nikutane na kama ni mvulana huyo wa miaka 18, 20, kwani anaweza kunilelea watoto wangu?
Anaweza, kwa sababu kila kitu inafuatana, labda usimdharau mtu na umfahamu.
Kuna vingine hizi siku wanaanza kuita mishangazi.
Mshangazi. Kwa sababu unaweza kuwa mshangazi.
Ukizaa tu unakuwa mshangazi.
Ah, mshangazi gani ambao na mume wake ndani lakini.
Hata wewe na mume ndani, kwani mume naye aende kumshangazi huko?
Kuona anaenda kwenye mishangazi.
Utakuta mwanaume anatoka kula anakuja kuita mshangazi. Sasa ushaitoa mshangazi huko.
Ah. Hivi mwanao wa kwanza ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 9.
Miaka 9.
Yeah.
Sema pili kama 5 hivi ama.
Wa pili ana miaka 3 hivi, anakaribia miaka 4.
Huyo wa tatu je?
Wa tatu hivi anakwenda kwa miaka 3. Yeah.
Kwa tuseme ule wa kwanza ndo alispend maisha sana, ndo alienjoy sana.
Yaani yule ya kwanza ndo ameenjoy kabisa.
Yeah. Sio. Vipi kwa majina unaitwa nani? Maana ni muda mrefu sana mpaka na jina limenitoka.
Mimi kwa majina naitwa Sylvie.
Sylvie.
Yeah.
Yeah. Mkaaji wa wapi?
Mkaaji wa Ben.
Najua pia wewe ni mwanasanaa lakini siku hizi umekaa kimya sana, labda shida ni nini?
Mimi hizi siku situmiki kwa sababu ya tatizo moja. Nilifanya mimi kuwa mjamzito nikachoka nikajiachia zangu.
Hivi movie ya mwisho ya kushiriki ilikuwa ni movie gani?
Movie ya mwisho. My Brood ndo tumecheza.
My Brood.
Yeah.
Ulikuwa na kina nani?
Tulikuwa mimi, akina Nyanga, ba ndo nani huyo hapa mzee hapo ndo nani? Mzee Kingungulu. Yaani tulikuwa wengi wengi sana kabisa, wengi wa Nyota. Kama unaweza kumjua Nyota Diana.
Diana.
Unamjua Diana?
Hamna, simfahamu.
Anamfahamu huyo. Wa Diana, tulikuwa wengi sana.
Nataka niingie kwenye story labda ya maisha yako ya kwenye sanaa. Wacha kwanza nichukue kiti nikae chini maana naona kama mwili hauko poa kivile. Ya, umesema kuwa movie ya mwisho kushiriki ushiriki na kina Wazee Kingungulu na kina
Rama. Unamjua Rama?
Hamna.
Amjui Rama? Rama ndo director wetu, anakaa sijui kama ni zone ya ngapi hapo, kama zone ya 10.
Elimika Marama.
Elimika ni shooter wetu. Rama ndo director. Yeah.
Oh. Vipi sanaa ulianza lini?
Mimi sanaa. Yaani hivi sanaa nakaribia kama miaka 2. Naanza sanaa.
Kwa tuseme ulianza kama 2024 hivi.
Yeah.
2024.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka ukafikia kuingia kwenye sanaa?
Sanaa unajua wengi sana wanasemaga oh, mtu akianza sanaa sijui ndo anakuwa malaya, sijui inakuwa nini. Lakini kila mtu anafurahiwa na kile kitu ambacho anafanya nini? Anakikuta kule kwenye sanaa.
Yeah.
Ya, sanaa kwanza inafungua mtu akili.
Okay.
Unasikia? Ndio hivi.
Kwa kiufupi kitu ambacho ulikielewa kwenye sanaa kinafungua mtu akili.
Ya, sanaa inafungua mtu akili. Sanaa inafunza mtu vingi tu sana kuhusu maisha. Ya, unaweza ukaishi aje? Unaweza ukaishi aje na watu. Lakini kama unafuata vitu vya sanaa, unaweza ukajua nani vitu vingi sana kufuatana na sanaa.
Ni vitu gani labda ambavyo ulivizingatia na ulivifahamu sana na ili kufungua kitu gani labda kwenye maisha yako? Unasema sanaa waga inafungua akili.
Sanaa ndio imenifungua akili. Sanaa inanifunza vitu vingi sana. Vile mimi nilikuwa hata sijui.
Kama vitu gani vikiwemo?
Kama hivi kubuni vitu. Unaweza ukaongea kitu ambacho wewe mwenyewe unajiwekea kwenye akili yako. Unaongea kitu kile ambacho kinatoka kwenye akili yako. Hivi vyote vinatoka msanaa.
Na vipi kuhusiana na kufunguliwa akili? Maana hapo ni kubuni.
Ya, ilikufundisha kubuni, labda uongeaji unaweza kuwa unaongea kitu fulani unakichange kwa haraka.
Ndio hivyo.
Vipi kwa kukufungua akili? Ilikufungua nini kwenye utafutaji ama vipi?
Utafutaji hivyo hivyo. Kwa sababu kwenye sanaa kuna hela. Unaweza ona mtu anakuita, njoo bana, ndio tucheze hapa filamu moja. Unaweza kuta anakupatia 30,000, 25,000, 40,000. Kwa hii kambi unaona watoto, utaweza ukafanyaje? Tunaenda tu. Pale ya kuwa malaya si? Yeah.
Ulisema mtu akiingia kwenye sanaa huwaga anaitwa malaya. Kauli kama na hizi ulizipokeaga kipindi bado unaingia kwenye sanaa ama vipi?
Ndio yani watu wengi walikuwa wanasema hivi. Yaani anakuwa msanii ndio anawaitaga. Anakuwa msanii malaya. Kumbe hawajui. Kwa sababu kuna watu wengi sana, kuna wamama ambao wanatuzidi sisi. Wako kwenye sanaa. Watu wengi tu wako kwenye sanaa. Unaona? Lakini nao walianzaka kuambia kama ni wamalaya sijui nini. Lakini kuna baadhi wengi kwenye sanaa wana manyumba, magari, yani vitu vingi tu.
Yeah. Swala la kuitwa malaya ulilipokeaga aje kwanza vipi kwenye maisha yako? Ukasema mimi kuitwa malaya ama ulifikiria kuacha nini?
Si unaona mtu kuitwa malaya hata kama hauko kwenye sanaa, hata uko nyumbani tunaitwa malaya tu. Unaona? Zaidi sana si wanamke sisi. Tuna hiyo jina malaya. Yaani ndio ishakuwa kama ndio tunaweza tukasema ndio jina ya utani. Sasa mwanamke wote yule anze tu ni malaya.
Kwa kila mwanamke sasa anaitwa malaya.
Malaya tu.
Kwa karne ya sasa hivi ama toka zamani?
Toka zamani mwanamke wote yule ni malaya.
Kiukweli unakubali na hilo swala kuwa kila mwanamke ni malaya?
Kila mwanamke ni malaya.
Kwa nini?
Kwa nini? Hata mimi nina mume ndani ni umalaya tu.
Sasa malaya unafanyikaje na wakati una mume ndani? Eti. Kwanza nataka unifafanuliwaje kwanza malaya ni nani na anaishije mtu ambaye anaitwa mpaka aitwe malaya?
Si unaona kuna baadhi ya watu wanaongeaga yule dada ni malaya, hawajui yuko malaya kiaje. Kuna wengine anaweza kakukuta sijui kama unaongea na wanaume kama sisi ambao tunakuwa kwenye sanaa. Sanaa unakuta mna wanaume wengi. Sisi wamoja pia tufungaki meno. Tunatania sana na wanaume. Mimi utakuta ile mazoea ambao wewe unajiweka kwa wanaume, kuna baadhi ya watu ambao watakwambia wewe ni nani? Malaya. Nasikia eh? Kuna wengine, kuna baadhi wengine wanawake wakizaa nyumbani, anachukua ujauzito, hana mume, huyo hivyo watafanya nini? Watamuita malaya. Ndio maana si wanawake sisi. Hiyo jina ya malaya inakuwa kama vile ndio wimbo.
Kwa umeniambia kuwa kila mwanamke ni malaya na wewe una mume wako ndani, lakini wewe
ambaye yuko na mume ndani na yeye hivyo hivyo anamuita ni malaya.
Kivipi sasa anaitwaje malaya?
Ndio anajua.
Na wewe umekubaliana swala kama unasema kuwa hata mimi nilivyokuwa na mume wangu na mimi ni malaya.
Kwa sababu eti angekuwa yuko nyumbani kwao asingeolewa. Kwa sababu malaya wake ndio amesababisha mfanye nini? Aolewe. Ndio maana.
Kwa in short tuweke tiki kweli kila msichana ni malaya. Bana zari umesikia dadangu akwambia kila mwanamke ni malaya. Je, unakubaliana swala kama nali kwa kila mwanamke ni malaya? Ya, umesema kwenye sanaa sasa hivi na miaka miwili. Vipi? Ushawahi kushiriki labda movie zaidi ya ngapi? Collaboration za kwako na kuendelea?
Mimi nimeshiriki kazi na movie tatu. Tatu. Lakini moja ndio ambayo iko natoka My Brood, lakini kingaliki inasimamishiwa. Yeah.
Lakini zingine vipi hazijatoka?
Zingine bado hazijatoka.
Yeah. Kwa miaka miwili bado umeshiriki movie tatu.
Tatu.
Tatu. Mmoja ulishiriki na kina nani? Na kina Gatusi Anyanga.
Anyanga, sio Gatusi, baba yake ya Gatusi.
Yeah, na Anyanga.
Yeah.
Yeah. Zingine, nyingine
ni hivyo hivyo, sio wote. Hizo zote tatu ni sio wote. Yeah.
Oh.
Tuko wengi.
Naona kama Magjetu ushachoka sana, sichukue muda sana. Na kipi labda cha kuahidi mashabiki zako vipi ukijifungua narudi kwenye kazi ama vipi?
Mimi nikijifungua sharti nirudi kwenye kazi. Kwa sababu hata mume wangu na hivyo hivyo anapenda nirudi kwenye kazi.
Kwa sababu kazi yako waga na msevu kidogo.
Inatusevu wote kwa sababu naye ni mwenye sanaa.
Ni mwana sanaa.
Anaitwa nani? Niambie anaitwa nani?
Anaitwa Simo.
Simo.
Ichasa.
Nishampata.
Tena.
Nishampata. Huyo ndo alikutia ujauzito. Eti baba wa watoto wako. Eh? Baba wa watoto wako.
Yeah.
Au sio? Ya, una kipi labda cha kutuahidi ukituletea mtoto wetu labda?
Naweza nikapenda tu mniombee Mungu nijifungue kwa usalama. Ya, muone kijacho ambacho kiko tumboni.
Tukiona.
Yaani tunaweza tukasema ni mgeni wetu yani, hatujamuona ni mgeni.
Ni mgeni. Kwa hiyo tumsubiri mgeni kwa.
Msubiri mgeni kwa hamu tu.
Yeah. Nimependa sana kwa mtu.
Okay, asante.
Asante.
Napenda sana kwa kuja kunitembelea nyumbani.
Asante.
Okay.
Bana, leo ilikuwa ni full ma story na dada yangu hapa alituambia kuwa kila mwanamke ni malaya. Kwa hiyo zingatia kauli kama na hiyo. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Nyuma kamera simu nyingine ni director Maston. Mimi naitwa Gatopas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.